Tumeona ni vyema tukaelekezana ili tuwe na mkakati bora wa kudhibiti wanyama hawa. Ni kuongeza kwa ajili ya askari na kujenga vituo katika maeneo yanayozunguka hifadhi. Lengo ni kurahisisha hawa askari kufika katika matukio pale inapojitokeza dharura. Lakini pia tunaangalia namna ya kuwafunga kola wale tembo viongozi, maana tembo anaishi kama familia inavyoishi, kuna kiongozi. Tukishawafunga kola inakuwa ni rahisi kuwafuatilia kwenye mitambo ambayo tumeifunga kwenye maeneo ya hifadhi, na hili tutalifanya kwa haraka zaidi ili kurahisisha tembo wale wakorofi kuangalia kwenye maeneo wanakoenda na kwenda kuwarudisha katika maeneo ya hifadhi. Unakuta mwananchi mazao yake yameliwa kwa kiwango kikubwa, lakini yale malipo kwa kweli kinachofanyika ni ile kuonyesha tu ule utu kwamba mwananchi ameathirika na tatizo hili. Kwa hiyo tunaipitia hiyo sheria ili angalau iwe motisha kwa wale ambao wanapoteza mazao, lakini ni ngumu sana kurudisha uhai wa mwanadamu.
Kama unavyoelewa, sisi jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo tumekabidhiwa kuyalinda na kuyasimamia tunayasimamia inavyotakiwa. Kwa hiyo hao askari tutakapowapata wataondoa pengo la watumishi, kwa sababu tutawadeploy kwenye mapori yetu ili wafanye hiyo kazi ambayo nimeisema, lakini pia kuhakikisha kwamba tunadhibiti hawa tembo na wanyama wengine ambao wanaleta madhara kwa maisha na mali za wananchi.